Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man sara ala nahjihi waqtada bihadihi wa daa bida'awatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudhui kwa taufiki ya Allah ninayotaka kuzungumza na vijana wangu, alama za mtu mzuri. Maudhui yetu ni alama za mtu mzuri au dalili za mtu mzuri au viashirio vya mtu mzuri. Hiyo ndiyo maudhui yangu kwa taufiki ya Allah. Alama za mtu mzuri, dalili za mtu mzuri au viashirio vya mtu mzuri. Dalili ni jambo ambalo linakuelekeza wewe unayoitazama dalili hiyo. Kwa mfano, ukamwona mtu amevaa jezi la Manchester, ukilitazama ile jezi ni la Manchester kweli, na yeye anajua kama ili jezi la Manchester. Wewe mwenye kumtazama hutongoja kuuliza, moja kwa moja unajua huyu ni mpenzi wa Manchester. Au mtu kavaa shati lina mimea ya bangi na kuna picha ya Bob Marley, na yeye anajua kama ili shati langu, huu mti ulioko kwenye shati ni mmea wa bangi, na huyu amekaa kwa pembeni ni mwimbaji wa mziki kipenzi chake. Ukimuona hungoji kuuliza, unajua huyu ni mfuasi. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hata katika dini yetu wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ziko baadhi ya ishara na alama na dalili ambazo ukizitazama moja kwa moja unajua huyu ni Muislamu. Kwa mfano, Allah amesema simahum fi wujuhihim min athari sujudi, dalili zao, alama zao, ishara zao ziko kwenye paji la uso wao kwa athari ya kusujudu. Kwa hiyo ukikutana na mtu aina hiyo hungoji kuuliza, unajua moja kwa moja huyu ni nani? Ni Muislamu. Sasa hizo dalili ndiyo tunakusudia Waislamu au vijana wa Kiislamu waishi na dalili hizo. Vijana wa Kiislamu wachague dalili au alama za kuishi nazo katika maisha yao. Na ningekuombeni kabisa kwa hisani zenu, kama pana uwezekano kwa kweli, kila mtu awe na kalamu na karatasi, maana makongamano kama haya sio mengi. Shekhe wangu Chamtungi anajua sio mengi. Toka tumemaliza kongamano la Nyakato, nadhani leo kuna miaka 3 au 4, na wale walikuwa pale viongozi wetu hawa wameshamaliza saizi. Ninapohimiza kuandika, maana yangu ni moja. Mtume sallam ametueleza katika hadithi, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni aliyesoma Qur'ani na akaifundisha. Sasa hapa imetajwa Qur'ani, kitu kizito.
Maana yake mmoja wenu ni aliyepata elimu akampa mtu mwingine. Kwa hiyo na wewe ukiandika unaweza kupata wa kumpa. Ndiyo lengo langu katika maelezo haya, na tutazitaja alama hizi kwa utulivu sana. Nadhani tuko pamoja. Watu wazuri wana alama zao na watu wabaya wana alama zao, na watu wazuri wana sifa zao na watu wabaya wana sifa zao. Kwa hiyo zikitaja sifa zinawahusisha wenye sifa hizo. Alama ya kwanza, an yakuna zahidan fi dunya wa raghiban fi akhirah, mtu awe anaipa nyongo dunia na anafanya ya kwenda kumsaidia akhira. Zuhudi ni kulipuuza jambo au kuliheshimu jambo. Alama moja ya mtu mzuri, anaipa dunia nyongo. Dunia sio kitu kinachomshughulisha mpaka akafika pahala akaiba akapigana anaipa dunia nyongo. Waraghiban fil akhira, ana hamu, anayapenda, yanamshughulisha mambo ya akhira. Hiyo ndio alama ya kwanza ya mtu mzuri. Kama tumeiandika, hebu tupate sherehe yake. Nyie mmeona hapa, mmekuwa ni mashahidi. Kongamano limekwenda likafika pahala likasimama, twende tukasali. Si tumefanya hivyo? Kwani tungeendelea, yuko ambaye angetuzuia? Hayuko ambaye angetuzuia. Lakini kwa sababu tuna matumaini ya akhera, kuna jambo kongamano lisimame tukaswali. Hili tulilofanya sisi sio watu wengi katika jamii wanafanya. Kuna watu wana jambo lao, hakuna habari ya kuswali mpaka tumalize jambo letu, swala iishi bwana. Hiyo ni dalili mbaya sana. Muislamu popote anapokuwa katika maisha yake, akhera anaipa nafasi ya kwanza, kwa sababu kule ndiko tutakwenda kukaa miaka na miaka. Hebu imagine, hii ni 2025. Mfikirie mtu aliyekufa 2000 tu, ana miaka 25 yumo ndani ya udongo, bado maisha yanakwenda. Mfikirie huyo, ndio akhera. Kwa hiyo mtu yoyote Muislamu ukimwona anaipa dunia nyongo, anapa nafasi maisha ya akhera, na neno kuyapa nafasi maisha ya akhera maana yake unaishi, yani unaishi na kuifikiria akhera. Tunasema sio vibaya mnapopanga ajenda zenu, mnapanga na kifo. Yani wewe ukipanga mambo yako upange na kifo. Ni kweli najenga nyumba hii, lakini naweza nikafa bila kuimaliza. Kwa hiyo nyumba isinifanye mimi nikafanya yale Mungu asiyataka, nikaacha yale Mungu anayataka. Hiyo ndio raghiban fil akhirah. Jambo lolote ambalo litakuonyesha wewe unaipenda dunia zaidi na akhera unaipa nafasi ndogo, wewe una dalili mbaya katika maisha yako, kwa sababu mauti tabia yake hayachagui umri. Twajifungua leo, mtoto ankufa leo, anakaa miaka 5 anakufa, miaka 10 anakufa, 15, 20 hivyo. Kwa Kwa hiyo usiwe na zile akili za kufikiria, unajua mi baba yangu alikufa na miaka 97, kitu kama hicho. Huo sio umri wako wewe kusema na wewe utakufa 97, hamna. Kwa hiyo mambo ya dunia yasipoteze nafasi katika mambo ya akhera. Hiyo zahidan fi dunya wa raghiban fi akhirah. Hiyo ni sifa ya kila Muislamu, ametakiwa awe na sifa hiyo. Jambo la pili, an yakuna himmatuhu fil ibada. Jambo la pili ni Muislamu kuwa umuhimu wake mkubwa ni ibada. Mwisho wa kipindi hichi nitakuwa na maswali, nitakuwa na misahafu na gawa hapa, na maswali yatatokana na kipindi hichi. Msahafu ukiupata unauandika, huu nilipata kwenye kongamano kwa sababu nilijibu swali. Utakuwa umeweka kitu kwenye tarehe zako, siku moja utamuonyesha mtoto wako umwambie, mimi nina sahani langu la chakula na bakuli ninalo, nimewaonyesha watoto wangu wakati nasoma form 6 Mombasa. Sahani ambalo nimekaa nalo miaka 6 la bati, nakula naosha, nakula naosha, nimeliweka kama tarehe. Kutoka Mombasa nikaenda Saudi Arabia, nimerudi, nimeoa, mtoto wangu nimemuonyesha. Huyu nimemuonyesha ana watoto 4 wajukuu zangu, lakini nimemuonyesha, unaiona hii sahani mama, niliitumia nikiwa nasoma Kisauni Mombasa muda wa miaka 6 nasoma pale, nimeweka tarehe. Na nina msahafu nimeuchukua kwenye kiwanda cha misahafu mpya, nimeuandikia. Siku nilikwenda Madina nikapata msahafu, nimeuweka. Unaweka tarehe ya vitu ambavyo utamshukuru Mungu. So siku tulikwenda kwenye mpira wa Yanga na Simba, nilipigwa jiwe la hapa. Yaani sehemu sintosahau, siku ile kuna vurugu nikapigwa jiwe hapa. Yaani una tarehe inayokuumiza. Yaani wewe ulitaka kufia mambo ya ovyo ovyo. Ulitaka kuharibikiwa kwa mambo ya ovyo ovyo. Uwe na tarehe zenye athari. Kwa hiyo nasema jambo la pili, an yakuna himatuhu fil ibada. Huyu mtu umuhimu wake ni ibada. Maana yake, sherehe yake, ikishafika wakati wa ibada kila kitu kinasimama. Hakuna excuse kuna ibada. Kwa nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya hii 80% ya Waislamu wanaijua kuwa lengo la kuumbwa ni ibada. Kwa hiyo ukimwona mtu lengo lake kubwa ni ibada, mdhanie ni mtu mzuri, ana dalili za kuwa ni mtu mzuri, ana viashirio vya kuwa mtu mzuri. Lakini tukiingia kwenye neno ibada, kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardah, ni kila jambo ambalo Allah analipenda na analiridhia. Ukilifanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah unalipwa. Kwa hiyo unaweza kuwa unaishi maisha yako ya kila siku, ukiamka asubuhi mpaka unarudi kulala, we ni mtu wa ibada. Hata yule utakayemkuta ana mzigo wake pale kashindwa kunyanyua, unaweka nia, ninyanyue kwa ajili ya Allah atanilipa. Hiyo ni ibada. Ambaye kapotea njia akakusimamisha ukasimama, bana naulizia sehemu fulani ni wapi, ukaweka nia kuwa Allah atanilipa, twende nikupeleke, ni pale umefika. Hiyo ni ibada. Ndiyo maana mambo ya kheri ni mengi sana kuliko mambo ya shari. Alkhairu kathirun wa qalilu fa'iluhu, mambo ya kheri ni mengi sana, lakini ni watu wachache wanayatetemekea mambo ya kheri. Na mambo ya kheri hayana fakhari, mambo ya shari ndiye mambo ya fakhari. Sasa sisi tu ni watu wenye kupenda mambo ya kheri, wenye kuhimizana mambo ya kheri, wenye kusaidiana mambo ya kheri. Tukianza wakati huu, tutakwenda kujaliwa na Allah kuoa familia bora na kuolewa kwenye familia bora na kupata watoto bora.
Hakuna haja mtoto wako amaliza form 6 yuko chuo lakini anavuta bangi. Siku ya Jumapili anavaa kibukta kinaacha mapaja yote wazi. Akiulizwa aliona kwenye gazeti mtu mmoja wa Canada Jumapili alikuwa anatembea akavaa bukta. Mjinga huyu. Huyu mjinga anaiga kitu hata hajui ni nini. Sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mmekuwa nyinyi mnao igizo zuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mmoja wetu asinyoi qazi'. Qazi' ni kunyoa pangi. Kunanyoa baadhi ya nywele, unaacha baadhi ya nywele. Ukiuliza kwa nini, uliona? Wewe uliona, tulidhani wewe uliona ndani ya Qur'ani, uliona ndani ya sunna za mtume wako Muhammad. Sio dunia ya watu wasiokuwa na akili hawa. Mtu ana degree 5, degree 6, lakini anasema mimi naona ni vizuri kabisa mwanaume akamuoa mwenzie. Akaulizwa kwa nini? Yaani niona nani problem? Kwa shida ni nini? Sio anaoana tu. Sasa huyo amesoma hata akiwa na degree 5 za nini sasa? Huyo mwehu. Kwa sababu elimu yoyote mwanadamu atakaipata haimkurubishi kwa Mwenyezi Mungu, hiyo sio elimu. Sio elimu hiyo. Haina msaada wote na wewe. Kwa sababu hii dunia hata ukipewa utaifanya nini? Utaenda nayo mpaka wapi? Hauna kupeleka. Kwa hiyo sisi tunasema huyu bwana amesoma kwa sababu kapata elimu na akamjua Mola wake aliyempa akili. Profesa mmoja anasema lazima atumie akili sana. Akauliza ziko wapi? Akili zimo ni ngapi? Idadi yake ngapi? Mtu afanyeje ili ziongezeke? Kama zina idadi ni 7, profesa nisaidie ili ziongezeke nifanyeje? Ziwe 9, 10, 11. Kwa ni fahari ya mtu ambaye anafanyia fahari kitu ambacho sio chake. Kuna kitu kinaitwa mauhiba. Mauhiba ni kupata kitu pasina wewe kuomba wala kutarajia. Yahabu liman yasha'u inath wa yahabu liman yasha'u dhukura wa yuzawijuhuma dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Katika kuwapa nafasi kina mama, Allah akasema anampa amtakaye watoto wa kiume na anampa amtakaye watoto wa kike na anamchanganyia mtakaye na anamfanya mtakaye tasa, hata afanye nini hazai. Kwa ili watu warudishe shukurani kwa Allah, shukurani ya kwanza ni kutekeleza Mungu anavyotaka. Na huo ndio ugomvi wa Uislamu na dunia. Hawa Waislamu wanatakataka kila kitu mpaka kiwe hivi kiwe hivi. Kwani sio kufanya tu. Yaani katika Uislamu huwezi ukasema neno kisha ukaulizwa wewe kwa nini umesema hivi? Ukasema nimejisemea tu. Jinga wewe, umejisemea tu. Yaani kabla hujasema kupata uwezo wa kujiuliza unataka kusema nini? Au kwa nini umefanya hivi? Nimefanya tu. Subhanallah. Yaani umekosa muda wa kujiuliza unataka kufanya nini? Na Mungu atakuuliza. Na Allah atakwenda kukwambia nimefanya tu. Yaani nimemkuta mtu kaamua nimemtukana tu. Kuta kitu cha mtu nikaamua nimechukua tu baiskeli ya watu. Sasa wewe sio mwenda wazimu. Wewe una akili. Na kwa akili ndiyo maana Allah atatuuliza maswali. Ni kwa akili tu. Ndiyo maana unaona aliyelala haulizwi wakati amelala. Tunaposema kulala sio kupumzika kitandani, ni kulala kiasi ambacho anaingia chumbani humjui na anaitoka humjui, ndio kulala. Sasa mimi nilikuwa chumbani nimelala nikaona anaingia. Huku kulala kwa aina gani? Yaani uko chumbani umelala mtu akaingia ukamwona. Definition ya usingizi kabisa hiyo. Haiwezekani, hamna. Hamna. Kwa hiyo faida kubwa Muislamu amepata kwenye dini yake ni kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote yanatupeleka tutue karibu na Allah. Wallahi tutapata maisha mazuri sana. Tutastarehe. Tutakuwa tuna shida. Tumesema jambo la pili, ukimuona mtu ana umuhimu mkubwa kwa ajili ya ibada, jua hiyo ni dalili nzuri.
Jambo la tatu, an yakuna qalila alqawli fima la yahtaju ilayhi, lazima mtu awe na maneno machache kwenye jambo ambalo halihitaji wala halimuhusu. Na nataka mjifunze hilo, awe na maneno machache kunako jambo ambalo halimuhusu wala hana umuhimu nalo. Tatoa mfano, mtu kaja na baskeli kateleza kwa kaanguka, unakuta watu kama 40 hivi, kila mmoja akasema aliteleza hivi, unajua baskeli yake nani, ile cheni yake, unajua baskeli ya siku. Sasa watu wamekusanyika, wanauliza nini? Eti kuna mtu kaanguka na baskeli, watu wamejaa hapo. Yani mtu kaanguka na baiskeli, ndio nyote mmejaa hapa, alafu kila mtu yuko anazungumza. Unajua wakati nimeona amekuja, alikuwa yuko mbio sana, piga kingine, nikaona nimpishe. Na wewe umekaa hapo unatoa maelezo, wewe ukimaliza mwingine anakuja. Unajua bwana alivyoanguka hapa, nimemwona kabisa live anavyoanguka. Hawa ni watu ambao mustakbali wao ni mbaya sana. Muislamu hatakiwi kuwa na maneno mengi katika jambo ambalo halimkurubishi kwa Mungu, katika jambo ambalo halimkurubishi kwenye sunna za Mtume, katika maisha ambayo Allah atamuuliza. Muda ni upanga, usipokatisha vizuri na kukata wewe. Muislamu, hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi watu wenye maneno mengi yasiyokuwa na faida, yasiyokuwa na tija, ambayo yatakuletea faida. Nyamaza. Hapa nyumbani mimi naishi hapo Unguja hapo, kwa naishi hapo juu pale, mzee mmoja amepita akakuta vijana wanapigana usiku, kaamua akashindwa, akapanda zake mpaka kwake. Asubuhi anaamka anapita, anakuta watu wamejaa, kuna mmoja amekufa katika wale watu wawili waliopigana. Katazama kisha akaanza, unajua waliokufa hapa jana nimewaamua kabisa, mimi naamua chaneni, hawataki. Kumbe ameua mwenzie. Watu watisi wako paka, wewe mzee samahani, usiondoke, tusaidie. Ilikuwaje? Ni kweli mimi niwakuta wanapigana pale, walikuwa wanapigana nikawakataza. Kwa nini kumpa balozi taarifa au mjumbe wa nyumba kumi? Mzee usiondoke, tuko na wewe, tafadhali usiende. Mimi nimeeleza nilichokiona. Sawa, tusaidie vizuri. Hawa walikuwa wanapigana, ilikuwa saa ngapi? Huu mtaa hauna mjumbe wa nyumba kumi, hauna mwenyekiti. Sasa wanangu na si hatusemi kama wewe una shida, sasa tusaidie tu mzee, twenzetu, ingia kwenye gari tuende kwa tusaidie. Kimemponza nini? Laisa kullu haqqu yuqalun, sio kila haki inasemwa, kuna pahala pa kusemea. Kama angelitazama tu akaona, oh, kumbe hawa walipigana wakauana, acha niende zangu. Alilmu qabla alqawl wal amal, lazima utumie elimu kabla ya kusema na kutenda. Pata muda wa kuumiza kichwa, unataka kusema nini kwa faida ya nani? Ndio utasema yule kijana ana hekima sana, yule huwa hasemi kila jambo. Inatosha mtu kupata dhambi kusema kila alilosikia. Kafa bilmar'i ithmi an yaqula kullu ma samia, yamtosha mtu apate dhambi kusema kila analosikia. Maana kuna mengine unayasikia kwenye makundi ya uongo, eti na wewe unayachukua na kwenda nayo na kwenda kuyatangaza. Sasa ni kijana gani? Ifike pahala watu wawe na hamu ya kusikia unataka kusema nini. Sio unakuja kwenye kundi watu walikuwa na huyu anakuja, nyamazeni msikie, nyamazeni msikie, nyamazeni, huyu anakuja, wewe nyamaza usikie, nitamwanzishia. Bana leo unasemaje? Leo bwana Mwanza mjini mpaka jasho zinamtoka. Mungu wangu. Muislamu ina gani huyo? Mpaka jasho zinakutoka huko unazungumza kuhusu Simba, amesha, kuhusu Yanga, yani unamtazama mpaka unamuonea huruma maskini. Mtu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana uwezo wa kufikiri kabla ya kusema anataka kusema nini, kwa ajili ya nani, faida ya nani, na ungenyamaza unapata hasara gani? Hatutaki tuwe na vijana wa hivyo. Hata macho yana ujumbe, macho haya yana ujumbe. Liko jambo linafanyika ukalitupia macho ukalitazama kisha ukanyamaza, linawachia tu maswali. Tena athari yake ni kubwa kuliko kusema.
Hata sisi baba zenu katika majumba tunakatazwa baba kuwa msemaji msemaji. Yaani ukiingia nyumbani, nani kaweka viatu hapo? Ili dirisha mbona liko wazi? Alafu hii pazia amewekaje? Hii pasi hii. Sasa baba umerudi umechoka, hata hujavua viatu, ukatulia, ukamuuliza mkeo umeshida. Yaani unakuwa huyu bwana anagubu akiingiaga, yani akiingia humu ndani, mke ameshakuzoea. Mpaka watoto wanafika pale, ukigonga mlango tu uingie, baba yenu yule, kila mtu chumbani kwake. Yaani hata yale mapenzi kwa sababu ya maneno mengi. Umuhimu wako huo ni katika ibada. Unataka kusema jambo ambalo utapata thawabu. Unataka ukataza munkari ambao utapata thawabu. Hayo ndiyo maadili ya Kiislamu. Huo ndio Uislamu. Na kwa vijana hayo kwake ni zaidi. Uwe kijana ambaye utasimama pahala, hata ukipeleka posa pahala, wale majirani wanajua huyu hana shida. Yule kijana mtulivu wa maneno, hana maneno mengi, huyo kweli tumpokee jamani. Si unapitaga anapiga makelele hapa hivi. Yule mimi naona kuna shida sana. Kwanza mchunguzeni. Kwa sababu mtu unatafsiriwa na maneno unayosema. Kwa jambo la muhimu ni lile ambalo linakukurubisha kwa Mungu. An yakuna himmatuhu fil ibada. Lakini jambo la tatu kama nilivyosema, awe na maneno machache. Jambo la nne, an yakuna muhafidha ala salawat alhamsa. Jambo la nne, lazima umuone mtu ni mwenye kuhifadhi swala tano. Ukimwona mtu anahifadhi swala tano, mdhanie kuwa ni mtu mzuri. Ukimwona mtu anahifadhi swala tano, mdhanie kuwa ni mtu mzuri. Na ukimwona mtu hahifadhi swala tano, basi mdhanie huyo ni mshenzi. Mdhanie ni mshenzi, mtu mbaya, hafai katika jamii. Na wanazuoni wametaja mtu ambaye haswali, muamala wake. La kwanza, la tuzawijuhu, msimpe mke. Ndio la kwanza hilo. La pili, la takridhuhu, msimpe mkopo. La tatu, la tad'uhu an yakuna shahida lakum, msimleti kwenye ushahidi. Yaani kukiwa kuna mambo yanatendeka, tunamtaka shahidi, haletwi mtu asisali, analetwa anayesali. Una shida ya mkopo na kwenda kukopa, usipewe, huyu unampa aswali huyu. Kama anamfanyia khiana Mungu itakuwa ni wewe, hakuna haja. La tusahibuhu, asiwe rafiki yako. Jambo la nne, asiwe rafiki yako. Jambo ambalo mimi linanishangazaga kuliko yote ni kwa mama zangu, na hii ni jambo la sita tutalitaja hapo. Jambo la tano, an yakuna ra'iyan wari'an fima qalla au kathura, anatosheka, amepata kidogo au kingi anatosheka. Maana yake sio mtu wa tamaa. Mtu anaambiwa bwana, chukua hii shilingi 5,000 ni ya kwako, hii 5,000 mtafute fulani umpe, anakula za kwake na alizopewa mpe mtu. Hatosheki. Ukimwona mtu anatosheka na kile alichonacho, mdhanie ni mtu mzuri, ana ishara nzuri, ni mtu anastahiki kuishi na watu, yaani hana tamaa. Na tunaposema tamaa, maana yake si kwamba usitafute, la la la. Kutafuta, kufanya bidii katika kazi yako ni jambo limehimizwa sana na dini. Maana watu wengi wenye tamaa ndio wanaingia kwenye hasadi. Unatamani haupati mpaka aliye nacho anakuwa kwako ni hasidi. Kwa kijana wa Kiislamu sifa hiyo haimfai, haimfai kabisa. So sifa ya kuwa nayo. Kichache ulichokipata tosheka na hicho, fanya subira, Allah atakufungulia na wewe. Tutaona pahala kijana hatakiwi kukata tamaa. Jambo la tano, Awe anatosheka na kile anachokipata, kikiwa kingi au kichache. Jambo la sita, antakuna suhbatu maa salihin, lazima awe na marafiki. Jambo la sita, mtu awe na marafiki wazuri. Tunamjuaje rafiki mzuri? Mwanadamu ana mambo mawili, ana tabia mbili, ana tabia ya dhahir na ana tabia ya siri. Sisi tunahukumu na tabia ya dhahir, ya siri tunakuacha wewe na Mungu wako ndio mtajuana, lakini sisi tunatosheka na tunavyokuona. Ndio unavaa suruali inaburuza mpaka chini, nywele kama jorowe, suruali imetepeta, unashika hapo unakwenda unanyanyua hivi, nguo ya ndani inaonekana. Unauza nini wewe? Wewe ni mtoto wa kiume, unaonyesha nguo yako ya ndani ili iweje? Tunakuweka hapo hapo kuwa huyu ana tabia mbovu, huyu tabia yake sio nzuri. Na tunakutazama watu ambao unatengamana nao. Kwa mfano, kwa mama zangu, wewe unapiga hijabu yako nzuri tu, alafu rafiki yako anavaa suruali ya jinsi na t-shirt, eti mnaongozana, wewe umejitandia, yeye yuko kichwa wazi, na unaambia tu yule ni rafiki yangu, yani partner wangu, yani yule shosti, mimi na yeye tunanywana usingizi tu. Yeye mbona anatembea uchi, wewe unatembea umevaa? Wewe rafiki wenu una siri gani? Mwingine hata bila haya, wewe umevaa hijabu yako unatembea na binti yuko kuna kibukta kimeishia juu ya magoti, kaweka headphone masikioni, alafu unaulizwa sema, she, imani ni hapa she. Imani ni hapa, Mungu ndiye anajua, imani yangu ni hapa tu. Hakuna imani hapo ya hivyo. Sisi wazazi, binti yako akija na mtu nyumbani au mtoto wako wa kiume, cha kwanza unamuita ndani, njoo kwanza, yule umekuja naye mtoto wa nani? Yule kwa kina fulani, sitaki kukuona naye. Baba, nasema sitaki kukuona naye, sitaki awe rafiki yako, sitaki. Maana kuna nyumba kijana anaweza kumfyoza mama yake, mama naye bana, niache bana. Basi baba nenda. Wewe ukoona kumtuma isipokuwa mimi tu, mimi na kazi zangu. Anaondoka na kwenda. Sasa huyo ndiye anakuwa rafiki wa mtoto wako. Siku moja atakutukana. Siku moja atakutukana. Kwa hiyo mtu atafute marafiki wazuri. Likifika saa ya kuswali, twende tukaswali bana. Huko hatuendi. Mimi bana tabia zangu baba yangu ni mkali, karudi nyumbani mapema. Wewe unarudi saa ngapi sana? Mimi hata nikiingia saa 6, zunguka mlango wa nyuma kule namgongea maza ananifungulia naingia. Hata fadha hajui. Huyu mama ana khiana. Huyu mama ana khiana, anamfanyia khiana mume wake. Na akikufungulia anasema kabisa, wewe utaletea matatizo kwa baba yako. Unajua baba yako hataki utembee usiku. Hebu ingia huko. Anafunga mlango. Baba kalala, anajua watoto wote wamelala ndani. Kumbe kuna ambaye anakuja saa 7. Uislamu unasema hapana. Takiwa uje umechelewa na mama acharuke na wewe na vibao mpaka baba mke. Kuna nini? Huyu mshenzi ndio anaingia saa hizi saa 7. Wewe saa 7 ulikuwa wapi? Saa 7 ulikuwa wapi mpaka unagombana na mama yako? Huyu mama huyu anafanyiwa musafaha, anapigiwa makofi na malaika kuwa ni mama mzuri, kwa sababu kesho wewe utakuwa baba, kesho wewe utakuwa mama. Baba gani hana tabia? Mama gani hana tabia? Na mkiona katika majumba yenu kuna mambo mabaya ambayo mmoja wa wazazi anawaridhia, wallahi msifurahii. Huyu anapata dhambi kumfanyia mwenzie khiana. Kama ni mtoto wa kike, basi ndio limekuwa balaa. Kesho ana ujauzito. Kwa hiyo inakuwa ni njama ya yeye na mama yake, watafanyaje ujauzito wakatoe. Binti amekufa, alikuwa amesoma sayansi kilima hewa hapo, kenda kutoa mimba, Mimba ya mvulana ikagoma, kafa na mimba. Baba na mama wameachana, baada ya mazishi tu wameachana. Tumeshauri, baba amesema hamna, kwa sababu mambo yote alikuwa anayafanya huyu mama yake alikuwa anajua, na mimi alikuwa ananificha. Sasa ndio unajiuliza, mimi kanzu nimevaa ya mtumba, navaa kanzu za mtumba, viatu vya mtumba, ili nyie msome, watoto wangu wasome. Kumbe wakati mimi natoa pesa zangu wewe usome, wewe una ajenda yako ya siri ya kupiga chips na kuku na juisi, una enjoy, unafanyaje? Hakuna muda wa revision, hakuna muda. Wewe uko zako na mambo yako tu. Unapomfanyia mzazi wako khiana, hufi mpaka na wewe ufanyiwe khiana hiyo. Yaani na hela zangu zote nimetoa, ndio matokeo haya. Nako mabinti watulivu sana, lakini wanaponzwa na marafiki. Wanaponzwa sana na marafiki. Tena binti anakuja na mshawishi mzuri, anakupenda, usimkubalie tu, kuna nini? Amenipa zawadi yako nikuletee. Shilingi ngapi? 300,000. Wewe chukua, unaziacha za nini? Hivyo umezaliwa wapi? Alafu kishamba mshamba wewe. Yaani anamtengenezea mwenzie kumuonyesha kuwa ni mshamba. Kama ni mtoto wa kiume, mwenzie anamshawishi kuvuta bangi. Wewe vuta, umekaa kimama mama wewe. Wewe mtoto wa mama nini? Sasa mwanamume hilo nalo halitaki. Mimi si mtoto wa mama, naye anavuta bangi. Sasa mmoja amevuta bangi, Sheikh Chamtungi. Anakuambia Sheikh Mauba, napita chini ya waya za umeme naziona kama ziko hapa, na inama. Na waya ziko mbali lakini network imekata, anaziona ziko hapa. Eti anainama chini ya waya. Tule tu majani tunatoroka mpirani, unajua majani na nini au karatasi, anaruka juu, yani anaona karatasi kama bonge la jiwe. Allahu musta'an. Lazima tuchague marafiki wazuri. Wewe nena tu, kwani kuna nini? Na kweli anakwenda anauza dhahabu yake kwa bei rahisi. Kesho anaingia kwenye mchezo unakolea. Kesho anamletea mama hela. Mama anapokea na cheki. Umezipata wapi? Ah, mama wewe acha tu. Wewe naye shosti. Hey. Sawa shosti. Tutafika mbele ya Allah. Mbele ya Allah hakuna aliye na shosti, hamna. Ulimfanyia khiana mwenzako utafanyiwa na wewe. Hiyo lazima. Ni ahadi ya Mtume sallam, man ayara akhahu bidhambi lam yamut hatta ya'malahu. Kifanyia ndugu yako dhambi ya kumwaibisha, kumsononesha, kumuudhi, hufi mpaka na wewe ufanyiwe. Mama zangu, nitasema karibu sema shekhi wangu cha Mtungi, ikifika wakati umepata wa kukuoa na tabia nzuri, kubali kuolewa. Na nyinyi wavulana, ikifika pahala ukaona sasa nioe, oa. Oa. Wala usipate shida, wewe oa. Allah anawasaidia watu wanaoishi kwenye uhawara, anawapa chakula. Atakunyima mwenye mke wa ndoa? Hatuna Allah wa hivyo, tuna Allah mwadilifu. Zina ni katika madhambi makubwa. Man mata ala zina faqad mata huwa dhalimu li nafsihi, atakayekufa ni mzinifu anakuwa amekufa naye alidhulumu nafsi yake. Na hakuna cheti ambayo utapewa wewe ni mzinifu sana, upewi cheti. Kama maudhui moja nilizungumza nikasema uchi haushibi, hata upe nini haushibi. Wewe endelea, utakufa na kilo 7 kama jogoo. Endelea tu, utamuona Allah ni nani. Kwa sababu nikuambieni vijana wangu, hakuna kheri katika lile ambalo Allah amelikataza. Wallahi hakuna. Hakuna. Kama Mtume alivyosema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Niliyokatazeni acheni, hamwezi kupata faida. Na niliyokuamrisheni fanyeni kadiri ya uwezo. Tazama uzuri wa sheria ya Kiislamu. Ulilokatazwa acha, uliloamrishwa fanya kadiri ya uwezo wako. Lakini huwezi kuamrishwa kisha ukakataa kufanya. Kwa hiyo Tahadharini muwe na marafiki wazuri. Kisha akasema jambo la saba, an yakuna mutawaddian ghaira mutakabbiran, lazima uwe mnyenyekevu na usiwe mwenye kibri. Kijana wa Kiislamu lazima uwe mnyenyekevu, usiwe na kibri. Kibri ni nini? Ni kuvaa nguo nzuri? Hapana. Ni kuwa na gari nzuri? Hapana. Ni kuwa na mke mzuri? Hapana. Ni kuwa na mume mzuri? Hapana. Nyumba nzuri? Hapana. Batrul haq wa ghamdi nnas. Kibri ni kukataa haki unayoambiwa. Kuna mtu unaweza kumwita kijana, hebu njoo kwanza, hivi haya unayofanya na matendo gani? Unakuwa una haya kuingiza watoto wa kike. Wewe si kijana wa Kiislamu sana. Mzee, mtaa wote ukuone isipokuwa mimi unanifuatafuata. Mzee, unataka nini? Au nyie ndio wale wazee wanga? Yaani kukwambia tabia ulionayo ya uzinifu sio tabia ya kijana wa Kiislamu. Naambia mimi ni mwanga. Sawa? Hamna shida. Yaani batrul haqi ni kuambiwa haki kasema hakuna, mimi nimeamua. Au unaambiwa haki, yule anayekuambia haki unampandisha na kumshusha. Anakuambia nini? Mtazameni alivyo. Unamwanzia chini mpaka miguuni afu na bieda. Na lote. Huyu kishapata thawabu zake. Kishapata thawabu za kukwambia Mungu anayetaka. Ukambeda na kumtukana na kumdharau, kishapata thawabu zake. Na hiyo ndio wanaamrisha mema wote lazima wakutane nayo. Kwa maana alimwambia mwanaye, aqimi sala ya bunayya, aqimi sala wa amuru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika la min azmi al umur. Mwanangu, simamisha swala, amrisha mema, kataza maovu, usubiri atakayokupata katika kusimamisha swala na kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo msichoke kuambiana ukweli, ambianeni. Bora utukanwe kwa sababu ya kumwambia mwenzio ukweli anaotaka Mungu. Sio uone fahari kuwa na wewe unachochea. Bana, hilo Mungu hataki. Wa ghamdhi nas, na kuwadharau watu. Mtu anaweza nani kasema? Wewe kasema huyu ni mtu wapi? Huyu kasema kwani kwao ni wapi? Huyu kasema mbona yuko hivi? Mbona yuko vile? Badala ya kuyatazama rafiki yako anayekuambia kuwa uzuri wake ni hivi, wewe unataka umsome muone maisha yake yakoje. Hicho ni kibri. Sasa mtu asiwe na kibri. Ukiambiwa ukweli sema insha Allah nimesikia, Mwenyezi Mungu asaidie, nitakuwa hivyo. Kuna neno nasema na huu. Mshasikia ile neno eh? Sema ina huu, yani inakuhusu. Yaani usimwambie neno ina huu. Ina huu. Yaani wewe ni binti wa Kiislamu au kijana wa Kiislamu, unaambiwa unasema ina huu. Hauna imani na Mola wako kwa siku moja mtakutana wewe na Mola wako face to face. Na wewe dunia kwa kiburi chako utaifanya nini? Utaifanya nini? Wako wengine alhamdulillah, tukikutana hata kimuona kimtandio alikuwa ameweka shingoni shemauba ule anakisogeza hivi. Angalau sio sawa za huko dada yangu nzuri, salama salama. Mwingine ataikuona atafanya nini? Utakuwa unajifunika tu, unajifunika tu. Iko siku utafunikwa. Kuna mfuniko wa pipi, kuna mfungo wa pipi. Huo ndio unatusubiri mimi na nyinyi. Zamu ikifika ya kwangu au ya kwako, huna ulichotekeleza, wewe muumia, umekwisha habari yako. Mfungo wa pipi. Bado tukasema lazima unawaza akhira yako unaifanyia nini? Na jamii yetu namna ilivyoharibika, zinaa ni kama maji ya kunywa. Mama Mariam wakati kaja na mimba Nabii Isa, wazazi wake walikasirika sana. Ya Mariam, ma kana abuka mrusu wa ma kanat ummuka baghiya. Mariam, mbona umeleta mimba mama ya zinaa? Baba yako hakuwa mwanaume mbaya kusema ni msharati, na mama yako hakuwa baghia, ni malaya anayejiuza. Fa asharat ilayha, akamwambia huyu hapa, muulizeni mwenyewe. Wanashtuka. Kaifa nukallim man kana fi mahdi sabia, tunamsemeshaje mtoto ambaye yuko kwenye kitanda cha watoto? Isa akasema ana Abdullah, mimi ni mja wa Allah. Yaani zama hizo ilikuwa haiwezekani mtoto wa kike abebe mimba ya zinaa, ni aibu. Sasa hivi hakuna aibu.
Tembea tumbo mbele tu, kila anayemuona tanifanya nini? Mmekalia ya wenzenu tu, yenu ah. Sawa, hamna shida. Si tumekalia ya wenzetu tunayasema sawa, yetu tumeyakalia sawa. Uislamu unakutaka ujitazame wewe, utazame hivyo. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi iliyoyachuma ndio rehani yake. Jazakallahu khair, asante shekhi wangu. Kwa hiyo tumalizia haraka haraka jambo la nane, an yakuna rahima bima khalaqa Allah, uwe ni mwenye huruma kwa viumbe vya Mungu. Lazima una huruma kwa viumbe vya Mungu. Una uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie, Allah atakulipa. Lazima una huruma. Jambo la tisa, an yakuna sakhiyan karima, ndio uwe mkarimu. Jambo la kumi na la mwisho, an yakuna dhakira lilmauti, kila ukipanga ajenda zako usisahau ajenda ya kifo, kuwa mimi siku moja nitakufa na nitazikwa, nitakwenda kusimama mbele ya Mola wangu nikiwa peke yangu, nitamwambia nini Mola wangu? Tunasema hiyo ni ajenda ya kudumu katika maisha ya Muislamu. Lazima uhesabu kuwa kuna siku nitakufa na nitasimama mbele ya Mola wangu mimi mwenyewe, aniulize yote niliyokuwa nikiyatenda. Kwa haya machache na hayaishi, tuishie hapa.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.